Bwana, kutokea uwanja wa Kinesi ambapo ilikuwa inafanyika Ndondo Cup. Mchezo kati ya Bullet Force dhidi ya Makuburi bwana. Yuko Waziri Junior Shentembo The Ant. Mambo vipi mnyama?
Mambo fresh.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Naam.
Bwana, niambie kwanza namna ambavyo umeona mashindano haya ya Ndondo Cup. Umeangalia vijana ambao kutoka mtaani wakiwa wanajitafuta, lakini wapo baadhi ya wachezaji wazoefu ambao wanacheza katika ligi kuu nao wakijumuika na vijana kuhakikisha kwamba wanawapa support vijana. Unazungumza vipi kuhusu mashindano ya Ndondo?
Kwanza ni kitu kizuri kwa sababu huu ni msimu nafikiri wa 10 wa Ndondo Cup. Na katika misimu yote mimi nilibahatika kucheza dakika 45 tu za mechi moja, tena jamaa waliniforce sana, lakini niliamua kuja kwa sababu naheshimu hiki kitu ambacho kimezaminiwa kwa ajili ya wachezaji ambao hawapo kwenye ligi kuu na hao ambao wanakuja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo kuja kwetu ilikuwa support, na mimi nimefurahi leo kuja kuona baadhi ya wachezaji ambao wako ligi kuu wanacheza sehemu hii. Yeah.
Umetoa historia nzuri, umesema kwa miaka 10 sasa hivi. Ukilinganisha na hiyo misimu ya nyuma mpaka ilikofika sasa, kitu gani ambacho unaweza kusema imepiga hatua kwa kiasi gani?
Sasa hivi Ndondo imepiga hatua, tena imepiga hatua kubwa. Yaani ingekuwa ni nchi ambazo kidogo, nchi ambazo nyie mnazijua, hiki kitu kingekuwa ukisikia bwana baada ya ligi kuu ni Ndondo Cup. Kwa hiyo imepiga hatua ambayo ni kubwa sana. So kwa mimi niombe wadhamini ambao wajitokeze, sababu mechi kama hizi zianze kuonyeshwa kuanzia huku mpaka final. Yeah.
The Ant bwana, kulikuwa na tetesi nyingi katika dirisha hili kubwa la usajili. Tulikuwa tunaambiwa bwana unaelekea kuelekea Simba, ikabadilika gia hewani, tunaambiwa sasa hivi safari ni Coast Union. Ukweli upoje katika hili?
Siwezi kulisemea, lakini mimi mashabiki zangu wasubirie tu siku ambayo wataniona na saini, basi hiyo ndo timu yangu.
Watarajia kukuona wapi sasa?
Popote ambapo mimi Mungu atanijalia, basi wao wawe na mimi.
Maana umehusishwa na Simba.
Sasa nitakapokuwepo basi wao wanisapoti, mimi nitafanya kazi.
Ndio. Au watarajia kukuona katika kombe la shirikisho barani Afrika mwakani?
Sasa inaweza ikawa hata sio shirikisho, anaweza kaniona hata Asia huko. Kwa hiyo wao wanisubirie mimi sehemu ambayo nitaenda.
Kuna mpango wa kwenda nje pia? Kuna ofa za nje?
Ya, zipo.
Ngapi?
Kama 3.
Nchi gani na nchi gani?
Nchi za Asia. Sasa siwezi nikakutajia nchi gani, lakini bara la Asia.
Okay. Msimu uliopita ulikuwa na kiwango bora sana ukiwa na KMC. Labda msimu unaofuata target yako sasa wewe mwenyewe binafsi kuhakikisha kwamba una maintain kile kiwango chako.
Mimi nimshukuru kwanza mwalimu wa KMC. Yaani duniani kote mchezaji, ili uwe mchezaji mzuri lazima mwalimu akupe support na akupe nafasi. Unaweza ukawa mchezaji mzuri lakini mwalimu akawa akupe nafasi, basi uzuri wako ule utaonekana kwenye benchi au jukwani au chezi. Lakini mwalimu anapokupa nafasi basi anakupa ile match fitness na wewe unafanya kile ambacho umebarikiwa. So mimi nampongeza sana mwalimu Ahmed Molin na walimu wangu wa national team Morocco pamoja na Mgunda ambao ndo first time waliniamini na mimi first time nikafanya kile kitu ambacho nimebarikiwa. Yeah.
Waziri, ulianza kufanya vizuri tangu ukiwa Mbao. Nakumbuka ulifunga sana, baadaye ukaenda Yanga, lakini haikuwa kama vile ambavyo wengi walikuwa wanatarajia, pengine hata wewe mwenyewe vile ulivyokuwa unatarajia, lakini baadaye ukaja KMC ukafanya vizuri sana tena. Kuna pressure kiasi gani ukitoka timu za madaraja ya kati alafu unaenda kwenye timu yenye matarajio makubwa au yenye uhitaji mkubwa kama Yanga, Simba, Azam ambazo zinapigania ubingwa?
Kwanza duniani pressure ni pale wewe unapokuwa mzazi, alafu asubuhi watoto wanaamka wanalia, bwana baba hatuna hela, hamna chakula, hakuna nini, na wewe kazi ya kufanya huna. Hiyo ndio pressure, sababu watoto watalia, watakosa kupata chakula. Lakini kwenye football hakuna pressure. Kwenye football ni mwalimu wa kuamini. Nimeenda Yanga nilikosa nafasi sababu mwalimu alokuwepo ndo kama hivi. Lakini alikuja mwalimu Nabi alinipa nafasi, na tokea aje Nabi mimi sijawahi kukosa kuwepo kwenye benchi au kucheza. So inakuwa ni utofauti wa walimu. Yaani kuna mwalimu mwingine anakuja anakupa nafasi, mwingine hawezi kukupa nafasi. Yeah.
Kwa wachezaji ambao sasa hivi wanaenda kwenye timu za aina hiyo, una kipi cha kuwashauri kama wachezaji wenzako?
Mimi cha kuwashauri ni kufocus tu mazoezini Na waombe kupata nafasi kwa walimu. Yaani kikubwa mchezaji ni mwalimu. So viongozi wala sio nani, mwalimu. Yaani mwalimu ndo source ya mchezaji wa ndani kufanya vizuri. Yeah. Shukrani. Asante.